Yaani beki lazima uwe na roho mbaya. Kawaida ya beki unabidi una roho mbaya na usipende kucheka cheka. Tumpe vyeo kwamba yule beki aliyokuja acheki na mtu. Kwanza beki hutaki ukawa unacheka cheka.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Alikuwa anakosea sana. Alikuwa anakosea sana. Kazi ya beki ni kuondosha mipira ambayo inaelekea kwa golikipa, ndio utaratibu wa beki. Na kazi ya golikipa ni kuondosha mpira unaoingia langoni mwake kwa njia yoyote, ya kichwa, ya mikono, ya wapi. Sio mpaka kudaka tu kuanza kudaka. Kwa hiyo utaratibu uliopo wa beki haupo kwenye kuchenga. Wewe sio midfield bwana. Kwamba namchenga huu nifanye hivi nipige goli. Sisi unabidi uondoshe mpira unaomkaribia golikipa. Tena ukiwa na hasira. Ndio maana unasikia Waswahili wanakuambia beki asifiwi. Beki asifiwi nini? Au ulijui hilo swali?
Beki asifiwe.
Beki asifiwi.
Wewe ni kupaisha.
Wewe ni kupaisha tu. Kwa sababu mpira unaoelekea kule unabidi utoe, lakini beki ukipiga chenga au unapiga chenga mjamaa akakuwahi, sisi tutatuambia nini? Kuna mistake alikuwa anazifanya yule bwana. Anazifanya ingawa sawa, tunaona bado ni mchezaji mzuri. Tunaona kuna kiela fulani kinaweza kikabaki Simba kwenye klabu kupitia yeye. Lakini ajue Simba nimempaisha. Simba nimemweka juu kwa sababu brand ya Simba ni kubwa. Unajua ukiitwa Simba, ujue kwamba wewe, yani wewe unabidi mshukuru Mwenyezi Mungu. Kama ni Muislamu, nenda msikitini ukaswali, kama Mkristo nenda kanisani ukasali. Ni klabu kubwa inayojitambua na ni klabu ambayo inamilikiwa na wasomi. Kuanzia mashabiki wengi ni wasomi. Hakuna shabiki wa Simba mbumbumbu.
Kama wewe unajiita mwana,
Kama unavyosikia mwaya msomi, ni kweli unaongea na msomi. Ndio maana unapata madini ya kisomi.
mimi napata madini.
Lakini uwezo ukachukua mtu wa Simba useme kwamba Simba mbumbumbu haelewi hivi na hivi. Wewe ushawahi kusikia Simba na kama busu kwenye kesi? Yaani kesi kama watu mara Simba kafungiwa, hakuna kusajili, hakuna nini.
Kwa hiyo thank you yake haijakuumiza.
Haijaniumiza hata siku moja.
Umefurahi.
Nimefurahi sana kuona hata neno asante, maana Kiswahili chake neno asante kwa kitu alichokionyesha kwa Simba na alivyotumikia Simba. Hiyo iko sahihi, lakini akienda kula silete aliyoyaleta Simba dakika za mwisho. Na yeye alikuwa inabidi apitiwe na kijiko tu. Usione basi kahitajika. Kwa sababu gani? Beki asifiwi. Beki anabidi apambane, mpira usimfikie golikipa, ndio kawaida ya beki. Yaani unabidi wengine, mimi ni mwalimu, ndio maana sasa hivi unaona na rekodi niko gym. Fundisha mazoezi. Ingawa mazoezi yatakuwa tofauti na ya mpira, lakini vile vile mpira mimi nimecheza. Wengi wanaoniona huko wanajua kwamba huyu tumecheza naye mpira, sio sekondari, sio wapi, tumecheza naye mpira. Kwa hiyo mpira naelewa, mpira, beki asifiwi. Wewe unapiga chengo unaanza kuangalia na juu. Unaangalia jukwaa wapi? Kwa hiyo hata akienda kule yule kijana anabidi abadilike.
Mbona akiwa na timu yake ya Kongo huwa afanyi vile ambavyo anafanya akiwa na Simba?
Unajua Simba kuna raha ambazo zinapitiliza. Simba kuna raha zinazopitiliza. Kama umecheza mpira, hili ni neno la kawaida, lakini zamani kama umecheza hata sekondari, kuna vineno huwa vinapita kwa wale ambao wamesoma shule ambazo zina girls. Unasikia usiniumizie. Sasa na wale wanawake zao hapa hapa. Kwa hiyo muda mwingine anamwangalia mke wake kamuona hajamuona, bado Uswahili unakuwepo. Kwa hiyo vitu vingine ni ukosefu tu. Lakini beki hutaki kufanya hivyo. Beki kutoa mpira umetoa. Kwa mfano nakupa mfano mmoja. Mimi mpaka kesho kutwa kuna watu wawili huwa nawakubali ambao wamechezea Simba. Unamwona Amis Tambwe akikosa goli unaona kweli anaumia kwenye moyo wake. Unamwona Kage hata akikosea unaona kweli mjamaa kaumia, kwa nini amekosea? Yaani ana uchungu na anajua anafanya nini uwanjani. Kwa hiyo yani kuna watu tunawahitaji. Tuna watu tunawahitaji sana wapambane. Kwa mfano Shabalala. Ukimwangalia umbo lake alionalo na anachokifanya uwanjani, ni lazima utapenda. Mwili mdogo anaweza kupambana na mtu na akatoa mpira na akaupaisha. Unaona? Sasa inakuwa kwaje vijana wengine unaingia unaanza kucheza na jukwaa wakati umetoka mbali kuja kutafuta hela au kwa sababu ushavuna hela. Kwa hiyo kuna vitu tuna vitu viangalie. Yaani sasa hivi mimi ninachokiongea kwenye media sasa hivi wanaonisikiliza watu mbalimbali, ni lazima mchezaji anayekuja Simba apewe mikakati kwamba hiki klabu hakitaji kukipita hivi hivi.
Kwa mfano mrithi wake akija sasa, yule wa mcheza na majukwaa, mrithi wake akija, unatamani awaje?
Kipambanie. Anabidi aone utofauti, apewe mikakati mpya kwamba pamoja na yule tumefanya biashara, lakini tunahitaji upambane kama beki. Upambane kama beki, usicheze na jukwaa. Yule alikuwa ni mzee wa majukwaa.
Mimi binafsi nimeona vile, labda wewe na wengine hamjaona, lakini mimi niliona. Anacheza, anachungulia jukwaa, anapigwa chenga, akiona kwamba mpira wamemtoka, anajiangusha chini, anajifanya kaumia. Wakati sisi mpira ni mpira wa wazi, unaonekana. Wewe unafanya upuuzi wako, tunaona kweli ulifanya upuuzi. Sawa, wanakunyang'anya mpira, unaanguka chini, nimeumia, kumbe hujaumia. Ule ni upuuzi. Kwa watu wengine wenye hasira kali, chupa zinatupwa uwanjani. Ila kutokana sisi Simba wengi wasomi na wasomi wafanyagi vitu hivyo, ndio hivyo tulikuwa wa busara, tunavumilia kwamba ni kijana wetu, tutamwambia. Sasa na hao wanaosajili wanawalipa pesa, ni lazima waambie, watoe muda waambie, bwana hapo unakosea, ukifanya hivyo unakosea. Ndio hivi vya Chama. Chama alikuwa anazingua, kwani walikuwa waoni? Mpira ni mchezo unachezwa wazi, unaonekana. Mbona mwanzoni ulikuwa unacheza hivi, sasa hivi mbona uko hivi? Wanabidi wamwambie. Kwa hiyo hata huyu walikosa labda kumwambia. Kama walimwambia akurekebishika, ndio hiyo umeona dakika mbili ametokea na mhitaji tumemtoa. Lakini kihalali tulikuwa tutaki kumtoa kumpa asante huyu. Huyu tulikuwa tunabidi tumbakishe, tumpe maoni yetu. Ingawa Simba na wenyewe unajua ni wasomi eh? Wanaangalia anavyoondoka alikokuwa amefikia, anatuacha na nini? Kuna faida gani ambayo tunaipata kwake? Yaani faida tunaipata kwake ni ipi? Katuletea hiki, katuletea hiki. Lakini bado anaweza akatuofa kitu kingine. Tumbakishe, tumwache. Je, mbadala wake iko vipi? Anaweza akapambana kama huyu? Anaweza kupambana. Basi tumwache aondoke kwa sababu anatuachia faida. Simba naenda, yani kuna wasomi wapo wengi. Yaani Simba ina wasomi wengi. Ila sasa watumie usomi wao vile vile, na mimi nawaambia watumie usomi wao kufanyaje? Kuwaweka sawa wachezaji. Mchezaji akija asionekane kama anakuja nyumbani, anakuja kula mishahara ambao anakula na familia yake, mama, baba, nani, watoto na kuendesha maisha yake. Ni lazima apambane. Tunahitaji vijana wapambanie Simba.
Kwa Mhaya, unatuthibitishia kwamba mbadala wa Inonga naye kuja sasa hivi ni chuma kweli kweli, lakini pia ni chuma ambacho kimekuja kufanya kazi, ambacho chuma kisifiwi, lakini pia ni chuma ambacho hakitocheza na majukwaa.
Tunahitaji beki yote asiweze kucheza na jukwaa. Acha sisi tumpe vyetu. Tumpe vyeo kwamba yule beki aliyokuja acheki na mtu. Kwanza beki utaki ukawa unacheka cheka. Kama Onyango. Unaweza ukamuita yule alikuwa anaitwa Babu, lakini Babu kuna kipindi alipiga kichwa tukiwa tunacheza na sijui kwa timu gani na nitoka, akaonesha anashika mkongojo kuonesha huyo ndio Babu mliokuwa mnaita Babu. Anapambana, sura ngumu. Beki unakuja unachekacheka, haiwezekani. Mzee wanabidi kuone mzee wa kazi. Na kazi kweli tunaiona unaifanya ni sahihi. Roho ngumu, inabidi uone roho ngumu kwa sababu unakutana na watu ambao wanacheka. Ogopa mtu unakutana naye mtu anacheka na wewe ucheki. Ukicheka naye sasa atakuumiza. Kwa hiyo sasa unakutana na mtu ambaye hacheki, ambao na wewe unakuwa na hofu naye. Yaani beki lazima uwe na roho mbaya. Kawaida ya beki unabidi uwe na roho mbaya na usipende kucheka cheka. Mchezo wa zamani sisi ambao tumecheza kweli beki unabidi uwe na roho mbaya. Mimi nadhani nilikuwa nacheza namba 2, namba 4. Roho mbaya nilikuwa nayo. Kuna mtu anahesabu kwamba hapa anaenda kupiga tackling. Huyu alivyokuja na mpira anavyohesabu tackling yangu iko sahihi. Hiyo inaonyesha roho mbaya, unaweza kumfiatua kutoka hapa na akaondoka na mpira mpaka kule. Lakini unaonekana umechezea wapi? Sehemu nzuri. So unaleta majanga. Maana na vile vile hii mpira kibongo bado kuna vitu tunafelishana hata kwa upande wa nani marefali. Unaweza ukafanya mistake ambayo sio mistake ikaonekana penalty ikaonekana nini. Lazima uwe na talent, uwe na akili lakini uwe na roho mbaya.